2027 Jumuiya ya Afrika Mashariki itakuwa inasitisha ukame wa miaka 51 tangia mwisho kuandaa kombe la mataifa ya bara Afrika, Ethiopia wakifanikisha makala ya mwaka 1976. Mara hii kumekucha, kumekucha kulichele. Afrika Mashariki, mataifa ambayo ni originali kabisa, hii ni Kenya, Uganda na Tanzania, yametwikwa majukumu mazito ya kuandaa kipute kizima cha mataifa ya bara Afrika, kombe hili la taifa bingwa barani Afrika, makala 36. Na Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, alinyanyuka mwenyewe kule Cairo nchini Misri kwenye kikao kikubwa na kutangaza kwamba mataifa ya Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Tanzania yanapewa majukumu mazito kuandaa makala hayo ya mwaka 2027 tena kwa mara ya kwanza katika historia ya dimba la mataifa ya bara Afrika. Salamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki na tembea ulimwengu wa kandanda ya hapa nyumbani na sherehesha nikienda sambamba na rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani Nick Mwendwa, ambaye ametenga muda wake kuingia hapa ndani ya uwanja wa utalii, na hapa ndani ya uwanja wa utalii ndio wanafanyia mazoezi yao mazito na mepesi Kariobangi Sharks, timu ambayo anaimiliki rais wa FKF Nick Mwendwa. Haraka upesi mlete ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo rais wangu, karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Nashukuru sana Makori.
Tuanzie kule Cairo, Misri. Mwanzo akitangaza Patrice Motsepe, ilikuwaje?
Ilikuwa ni kazi tumeifanya siku nyingi kabla tupate suspension hapo 2021. Mimi na wenzangu wa Tanzania, rais wa shirikisho Karia, na mwenzangu wa Uganda, rais wa shirikisho Moses Magogo, tulianza kufikiria tunaweza vipi kupata hii nafasi baada ya Patrice Motsepe kuchaguliwa. Tulijua sasa kwa sababu rais amebadilika, anayeongea kizungu halisi, kuna opportunity, na tukaanza kuipanga. Ikawa kwamba tuna shida Kenya, ukaisha mwaka moja na nusu, lakini bado Mungu akatupa nafasi tena baada yangu kurudi kuuliza kwamba tunaweza kupata nafasi, na bid zilipopunguliwa basi nikaenda kwa serikali yetu nikawauliza kama inawezekana, na waziri akaniambia inawezekana. Hivyo tukaanza kazi hapo. Tumefanya hiyo kazi tukapata rais wa nchi, uliona pale State House akatuhakikisha na akawa mbele akasema kwamba tunataka kufanya hili. Akaongea na rais wa shirikisho la CAF kumwambia kwamba Kenya iko tayari, Uganda iko tayari, Tanzania iko tayari, na tukaanza kazi hapo. Tumefanya hiyo kazi tukaweka bid, mashirikisho yetu matatu kushikana, kwa sababu lazima shirikisho liweke bid, na likubali kuweka bid. Tukapata guarantees kwa waziri na rais tulipoenda pale State House, na hizo guarantees basi ndo tukaweka pale kwa bid. Ilikuwa ni ngumu Makori, kwa sababu kulikuwa na Algeria, Senegal, Nigeria na Benin, Botswana na sisi. Sasa ukiangalia Executive Committee ya CAF ndio inafanya huu uamuzi. Huu sio uamuzi wa Congress, ni uamuzi wa Executive Committee. Iko na members 24 na waliamua kwamba huu wakati iwe ni kura ya siri. Kwa hivyo ilimaanisha kwamba tulienda kufanya campaign halisi ya kuongea na kila mmoja katika executive, tuone tutapata kura ngapi. Tulienda pale Saudi Arabia wiki mbili zilizopita, tukaongea na wenzetu katika Super Cup ile USM Alger wakicheza na Al Ahly, tukapata hakikisho kwa kura kadhaa. Tukaingia Cairo Monday, na kazi ilikuwa si kazi, hakuna kulala, kuwaongelesha, kwa sababu kura zilizokuwa Lakini Mungu naye kitu kama amepanga, mimi nafikiria, nimeamini kabisa, kwa sababu Algeria walikuwa tayari, na katika ripoti ya PricewaterhouseCoopers Algeria walikuwa number 1, lakini siku moja kabla kura wakajiondoa. Kujiondoa sasa mambo yakabadilika. Lakini pia tukagundua kitu kingine siku moja kabla, kwamba mashirikisho ambayo yako na mtu katika executive, huyo mtu hawezi kupiga kura. Botswana wako na mtu, Senegal wako na mtu, Nigeria wako na mtu. Hawa watu wao hawawezi kupigia kura nchi zao. Basi tukajua hapa inaenda kupasuka. Tukaongea na wenzetu. Nataka kuwashukuru sana kwanza rais wetu wa CECAFA, marais wawili walioko katika Exco, Suleiman Waberi wa Djibouti ambaye ni mzoefu zaidi, anaongea Kizungu, Kifaransa na Kiarabu, na rais wetu wa Sudan ambaye amechaguliwa miezi kadhaa iliyopita. Hawa ndio marais tuliongea nao pamoja, tukazungumza na wenzetu wa Waarabu. Na Waarabu ilikuwa ni Morocco, Libya na Egypt. Hizi kura tatu ndo tukipata ilikuwa mambo imeenda sawa, kwa sababu tulikuwa tushaongea na wenzetu COSAFA, Seychelles, Malawi, wakatuhakikishia Comoros, Seychelles, Malawi, Comoros, wakatupa kura, tukapata Djibouti na Sudan. Tulipopata sasa Morocco, Egypt na Libya, tukawa kura zilikuwa 15, kwa sababu sasa Senegal wako na mtu hapigi kura, Botswana hapigi kura, na huyu wa Nigeria pia hapigi kura. Kutoa hizo kura zikabakia 15. Tulikuwa tunahitaji kura 8. Na kabla kuamka asubuhi tukajua tuko na kura zetu zimeshafika. Sasa tunangoja kura ipigwe, ifanye. Lakini pia tulifanya presentation nzuri zaidi. Hiyo presentation kila nchi, mimi nilizungumza kwa niaba ya mapresident. Waziri wa Tanzania ndiye alikuwa kabisa kwenye umati wa kuifanya presentation. Deputy Speaker wa Uganda pia akawa anatufanyia the political presentation, na waziri wetu Ababu Namwamba akafunga hiyo presentation akiongelelea mambo ya East African Community na passport. Lakini tayari kura tulikuwa tumepanga, na ndio maana uliona karatasi ikiinuliwa pale, basi mambo ikawa.
Kura ngapi?
Sijaulizia ni ngapi, lakini naweza kuambia ni nani walitupa kura, ni vile sitaki kusema wale wengine, vile nimekuhesabia. Nataka kuwashukuru sana, bila kura zao hatungesherekea. Lakini ilikuwa ni haki Makori, kwa sababu next year ni Ivory Coast, 25 ni Morocco, 27 ilikuwa tu ni haki tupate. Na mimi naona kwamba tumeambia president lazima AFCON izunguke kwa zone zote. North wameshafanya Egypt na Morocco, Central na West wamefanya Gabon, wamefanya Cameroon, wamefanya sasa Ivory Coast. Kwa hivyo wamefanya nyingi zaidi.
Na ni miaka 51 ikifika 2027 ndio Afrika Mashariki wanaangukia mara hii.
Kuna wakati na wakati ukifika unafanyika, lakini tulifanya kazi nyingi, kazi ya ziada. Nataka kuwashukuru wote. For the first time nilisema 2018 sikupata government support. Tulipigana na viwanja, bajeti haikuwekwa, ilikuwa ni mchezo tu na kuzunguka, tukaanguka. Nimehakikishiwa sasa na waziri, waziri wote wa nchi zote tatu, sio tu kwamba walikuwa, lakini tukifanya presentation walikuwa hapo. Tukipanga kura zetu tukiwaambia tutapata hii, Tutapata hii, tunaweza kosa hii. Walikuwa hapo. Mara ya kwanza mimi nikifanya CHAN pale Ghana, tukifanya presentation ilienda na PS, mawaziri hawakuwepo, rais hakutaja.
Sasa hiyo ushirikiano ni mkubwa sana kutoka kwa William Samoei Ruto, rais wa tano wa Kenya.
Alikuwa rais wa kwanza kutangaza. Tukakwenda pale State House na uliona, ulikuwa pale Makori, akatangaza na akaongea na marais wenzake kuambia tufanye hili jambo. Akachukua simu akaongea na Rais Museveni, akachukua simu akaongea na Samia Suluhu, akachukua simu akaongea na Patrice Motsepe. Na wiki iliyopita niliambiwa na waziri kwamba wakiwa pale Amerika pia akaongea na Patrice Motsepe kuonyesha sisi tunataka na tuko serious kufanya AFCON 27.
CHAN ilitutoka, hatukuwa na ule utayari, na mara hii angalia viwanja vya Nyayo na uwanja wa kimataifa Moi Kasarani vitafungwa kwa faida ya ukarabati wa hali ya juu, na huenda fainali ikafanyika hapa Kenya.
Kusema ukweli hatujaongelea mambo ya fainali, mambo ya kufungua, mambo ya headquarters. Tutafanya hayo 2025. Hivi sasa sio wakati wa kugawana. Tutafanya nini? Tushapata. Na sisi ni mandugu. Sioni mimi shida kubwa. Tutakaa chini na marais wenzangu tutakubaliana. Sioni kuna shida ya kuchagua ni wapi fainali ama opening ceremony itakwenda. Saa hizi kazi iliyoko kubwa ni hivi viwanja tuliweka katika bid book Kasarani, Nyayo na tukaweka Kipkeino na uwanja wetu mpya Jamhuri utakaojengwa upya. Na sisi kama shirikisho hatuwezi kuvijenga viwanja. Tunaweza kupigania tukapata kura na tumepata. Tunaweza kupanga michezo na tuko tayari kupanga michezo. Waziri na rais wamenihakikishia tuwaachie viwanja, wataunda. Rais mwenyewe ananiambia tutafanya. Nimekuwa na waziri jana, nimekuwa naye Cairo, na amesimama mwenyewe akaniambia atafanya, akaambia kongamano atafanya. Sasa mimi nishafanya yangu. Tutasaidia, tutafanya kazi pamoja, lakini mimi nafikiri viwanja vitakuwa tayari.
Nataka tuondoke kidogo kwa dimba la mataifa bara Afrika, tuingie hapa nyumbani, masuala mapana kabisa. Angalia timu ya kina dada Harambee Starlets inafanya kweli ikiwa chini ya Beldine Odemba, na kwa mara ya kwanza inakuwa na kochi ambaye ni mwanamke na anafanya kweli. Angalia kuiondoa Cameroon na mikwaju 4-3 katika matuto uwanja wa taifa wa Nyayo, na wanakutana na Botswana. Harambee Starlets unaisemaje?
Harambee Starlets imekuwa team, hii team Makori ilikuwa iende Australia. Mpango wetu haikuwa AFCON ya mwaka ujao. Huu mpango uliharibiwa na ile wizara iliyokuwa. Tulikuwa tufunge Uganda, tuende Cup of Nations, tuende Australia. Hatungekuwa tunaongelelea maneno ya kufunga Cameroon. Hawa wasichana walikuwa tayari 2021, 22. Chances za kufunga Uganda zilikuwa ni 70-30. Tukaondolewa na serikali ambayo haijali. Na hao wasichana miaka mbili hawakucheza. Sasa sisi tulikuwa tunajua hawa Cameroon tunaweza kuwafunga, labda nje ijulikane tunajua tunaweza kuwafunga. Na Cameroon wamekuwa na hasira sana kwa sababu hawakuenda Sydney, kwa sababu wanaamini kwamba hapa Afrika wanafaa kuwa namba 1 ama 2 baada ya Nigeria. Sisi kwetu kwao ilikuwa ni kitoweo, watuchape mambo iishe, lakini hawatujui. Na tukienda kwao wakatufanyisha masihara sana kwao, wakatupeleka, unapelekwa Machakos kwenda kufanya training, unafanyishwa nini na nini na nini, lakini Mungu nani, wakafunga tu moja, tukajua basi. Sasa ilikuwa tuje tu tupatie wasichana focus, Tuwasukume, tuvukishe, tupate na bahati, tumewafunga. Lakini sasa Botswana walikuwa World Cup. Ile sisi hatukuenda, walikuwa huko. Na wamefunga Gabon aggregate 10-0. Mwezi wa 10 mwisho, mwezi wa 11 mwisho na Disemba tunacheza nao home and away. Unajua watu wakisikia Cameroon wanaona Cameroon ni kubwa sana, ni kweli. Lakini Botswana ni kubwa zaidi kwa sababu wao ndio wamefunga hao ma Cameroon manani wakakwenda World Cup.
Ni kubwa zaidi.
Lakini mimi najua hiyo team vizuri. Saa hizi tukiangalia bado wako 100% kwa sababu ndio wanaanza ligi zao. Na unajua hao wasichana wengi wao, Cynthia Shilwatso, wanacheza huko, wamecheza miaka nyingi. Miaka 3 sasa wanacheza. Kumekuwa na progress steady sana kutoka kwa ligi zetu, kwa mashule, kwa under 20, kwa hawa wasichana. Kama hapo mbeleni tungepata steady support. Na Wakenya lazima tujifunze hizi nchi zile zimefanya vizuri, zimefanya vizuri kivipi? Tuangalie Senegal, tuangalie Morocco, tuangalie nchi zilizofanya vizuri, zimefanya vizuri sio kwa siku moja, but kwa consistency ya siku nyingi, kurudia na kufanya na kufanya na kufanya. Nimekuwa nikiambia washikadau wa mpira na wenzetu Kenya, hiyo ndio kazi tunafaa kufanya. Sisi hufanya, tunaharibu, tunafanya, tunaharibu, na mambo hayafai. Sasa tumeonyesha example, hii timu tukiwacha na tuipatie nguvu inaweza kushinda. Tumeonyesha. So tukipata support, na waziri amenikishia support, tukipata support basi hawa wasichana tutakuwa AFCON next year. Na hatuendi hatutaki kwenda AFCON kujazilia tu jina. Hapana. Kupigania kombe. Hatujawahi enda kwa tournament yoyote kupigania kombe. Mimi I want to dare say that tunataka tucheze na Botswana vizuri, Mungu atusaidie tuwashinde kwa sababu tunaweza. Lakini tuende next year AFCON kupigania kombe kwa mara ya kwanza kama timu ya Kenya. Haijawahi fanyika kwa wanaume ama wasichana.
Tukusie timu ya wanaume Harambee Stars imekwenda kule Qatar waliokuwa wenyeji wa kombe la dunia, wakaandika ushindi muhimu 2-1 kurejea nyumbani, wakafungwa 1-0 na Sudan Kusini kule Kasarani. Na angalia kampeni yao ya kundi ya kwenda kombe la dunia mwaka 2026 kule Mexico, Canada na Marekani. Wako katika kundi moja na Ivory Coast kama miamba, Ushelisheli, wako Gabon. Unalionaje ile kundi kwa Kenya?
Sitaki kudharau kundi, but nanusa kitu. I smell something. Tunaenda kucheza kwanza, tumekuwa na mechi nyingi za kirafiki. Najua saa zingine ukipoteza kitu kwa suspension tukatolewa, unaona umpoteza, lakini hujui pia Mwenyezi amepanga vipi. Tumekuwa na friendly za kutosha. Kwa mara ya kwanza tukaenda kucheza na Qatar, World Cup hosting nation. Walikuwa wametuona sisi ni watakanyaga nyasi wanaua. Tukaenda pale tukajiandaa, tukawashinda dakika ya mwisho. Kenya huwa haifungi dakika za mwisho. Nataka ukaangalia vizuri Makori, kwa historia hatufungi dakika 90, dakika 92. Mental strength ya kufunga hiyo time hatujakuwa nayo.
Huwa ni Kenya inafungwa huo muda.
Sisi huwa ndio tunafungwa. Tumeipatia consistency, kama si suspension tungekuwa mbali sasa. So tumepanga kwamba kwa mara ya kwanza mimi nikiwa hapa nimeona sasa kipa wetu anacheza hapa Kenya. Wachezaji wawili kwa starting 11 ile iliyoanza pale Qatar wanacheza Kenya. Miguna na kipa Odhiambo. Wengine wote wanacheza nje. Sasa ukiangalia defense yetu, Sweden, France, Portugal, Denmark, katikati Denmark, Japan, Qatar, China, Georgia. Ni timu haijafika kwa sababu kuna area labda coach anaangalia, lakini kuna kitu wanahitaji support. Sasa mwezi wa 10, Makori, nitasema mara ya kwanza kwa sababu sasa wewe umekuja hapa kwa mikiki mikiki. Tutacheza na Russia mwezi ujao tarehe 16 pale Antalya, Turkey. Kwa mara ya kwanza tunaenda kucheza na nchi ya Europe. Hatujawahi cheza na nchi ya UEFA. Ndiyo Russia wako suspended, lakini wamecheza na Iran tulipocheza nao. Ni kama wanatufuata kila mahali tunaenda, kwa sababu tulienda Iran tukacheza, wakacheza. Tukaenda Qatar tukacheza, wakacheza. Sasa wametuambia haya, tunaweza kucheza. Tunacheza nao Antalya tarehe 16. Tutakuwa na mazoezi wiki mzima, siku 7. Kwa hiyo window tucheze mechi moja Kenya na Russia. Alafu baada ya hapo sasa, Makori, tutacheza World Cup qualifier mwezi wa 11. Tutakwenda Gabon away, na kutoka hapo tutacheza na Seychelles, Ivory Coast kwa hiyo window ya mwezi wa 11. Sasa hivyo ndo tumepanga. Hii team inahitaji tu support, na hii team ni timu yetu. Hizi timu zote ukianzia na Senegal wamefungwa, wakafungwa, wakazingatia, wakafanya wakati ukafika. Sisi ikipotea moja tu ya South Sudan inakuwa ni maneno. Sasa mchezaji anashindwa anafanya nini? Tulienda Qatar, hata wakati tulipokuwa tumefungwa na Wakatari, Wakenya Qatar walikuwa wanaimba, waliimba Wakenya 14,000 walilipa wakaja game. Mpaka rais wa shirikisho ya Qatar ananiambia tupange mpango, sisi tukiwa na mechi, wao wakiwa na mechi, tuongee na Wakenya waje wa support wa Qatar, kwa sababu hawajawahi ona kwa nchi yao nchi nyingine yoyote inafanya hivyo, kwa sababu pale Qatar kuna Wakenya 65,000, 14,000 walikuja mechi. Ni kuonyesha kwamba sisi tunapanda. Sasa imagine tunacheza na Russia, haijalishi matokeo, kiwanja pale Qatar ilikuwa sambamba, na ukiona vijana wetu kiwanja ikiwa sambamba tunasukuma ball. Sasa viwanja si tunatengeza, ni hizi tunatengeza. Imagine sasa tukienda tucheze hapa qualifier za World Cup, mimi naona Ivory Coast, Gabon na Gambia. Burundi huwezi kuwadharau. Mimi naona kuna njia, lakini ni nchi ngumu kama Gabon na Ivory Coast, si rahisi, but kuna hope. Na sio hilo sasa, 2025 qualifier ni mwaka ujao. AFCON sasa hiyo imepewa Morocco, hatujaanza. Kuna nafasi ya kujionyesha 25 na tujionyeshe 26, alafu tuje nyumbani 27 sasa kumaliza kazi.
Tugusie suala la kochi mkuu Engin Firat. Amekuwa kwenye mihangaiko ya hapa na pale, mishahara yake imekawia miezi kama 9. Labda malipo yameshafanyika ama inakwendaje?
Malipo hayajafanyika. Nimeongea na waziri tena, amenihakikishia kwamba wiki ijayo watafanya. Tulikuwa hatujaenda vizuri kwa mambo yake ya mshahara, lakini ni kocha anayetaka sana hii team kusucceed. Hatuwezi fanikiwa kama kocha hayuko sawa. Waziri amenihakikishia tena jana na juzi kwamba watafanya. Wametuitisha vitu fulani tena, tumesema tutapeana Monday. Sio tu Engin Firat peke yake, lakini makocha wote. Ako na backroom ya makocha wanne. Pia Starlets kuna backroom ya makocha wanne.
Wote amenihakikishia kwamba atashughulikia, na PS wiki ijayo ndio haya mambo tuache kushinda tunaongelelea. Najua tumekaa sana na hawajaweza kufanya kwa sababu ya utata moja ama mbili, lakini sina sababu ya kusema kwamba hawatafanya. Natarajia kwamba wiki ijayo itafanyika.
Nataka niende mapumziko alafu nirejee, manake ndio mwanzo tu. Mkoko na alika maua ndani ya Mikiki Mikiki, nikienda sambamba na rais wa shirikisho la mpira miguu Kenya FKF Nick Mwendwa. Kirejea nitakuwa napiga piga mambo kadhaa ya ligi kuu ya kandanda ya Kenya sambamba na ligi ya wanawake ambayo mechi ya kufungua pazia ni Jumamosi hii papa hapa ndani ya uwanja wa Utalii kati ya Vihiga Queens na timu ya Ulinzi Starlets. Vihiga Queens ni mabingwa wa ligi kuu mara nne na mabingwa tetezi, wakati wanakutana na Ulinzi Starlets mabingwa kombe la FKF. Lako ni Uganda ulipo.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
The big majority, the overwhelming majority of the children of God settle for the surface things. If there are things that are known as the deep things of God, then there are such things as the surface things, things that are just on the surface. So it's about you having roots that go deeper and deeper and reach out into those things that are known as the deep things of God.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Vipi wasee? They call me the trendsetter. That is Joseph Trends mwenyewe right here. Now, I am looking for my wing woman, my partner in banter, and my sidekick. I'm looking for a co-presenter that is fun, creative, bubbly, na pia msee mwenye ana flow na swa na ngoso. Are you the one? Can you hold it down na mabazenga and also maordinare na pia
Is everybody really trying to diss me? So while you doing that, I'll be making history.
I got the moves, and can you keep up? If that's you, it's your time to shine. Teen Republic is looking for that feminine energy. Send us a 1-minute video of yourself showing us why you are next best fit to join the team.
Macho Mona Lisa, Macho Mona Lisa, Macho Mona Lisa, Macho Mona Lisa.
The Senate has this week approved a proposal to have Eldoret conferred city status. Wapi makofi ya LD maze? Thank you. Asante. Asante sana. Now, one of the requirements to qualify for that status is that the urban center must have residents wamefika at least 250,000. In which case, kila gorofa iko pipeline is a city in itself.
Nimechukua hiyo hotpot, nimekimbia staff room, nimeingia staff room, hakuna mwalimu. We unaweza fanya aje?
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
I started this business with 300 euros.
Meet Jane Muthoni, a cleaner turned founder of a German-based shipping company.
We have clients in France, Belgium, Holland.
Really? Okay. Well done.
Yes, find out what it takes to ship goods from Europe to Kenya through Power Logistics.
Still in Deutschland, Zawadi Fisher shares her 19-year journey as a tours and travel expert.
We organize trips, do also invitation. We pick you up from the airport and then we do the tour with you.
Plus,
There's a shortage of workers in Germany in the area of kazi ya mkono, plumbing, carpentry, and so on.
how Kenya's embassy in Germany is helping Kenyans back home get job opportunities here.
Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Ni Mikiki Mikiki sehemu hii ya pili na ya mwisho kutoka hapo uwanja wa utalii ndani ya mtaa wa Ruaraka hapa jijini Nairobi, mahali ambapo leo hii Mikiki ilikwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi. Tumepiga nusu saa na ingia awamu nyingine na ya mwisho, tukiwa tunakwenda sambamba kabisa na rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nchini Kenya, shirikisho la kandanda la FKF Nick Mwendwa. Tumepiga mawili matatu manne matano, naingia masuala mengine ya ligi kuu ya kandanda ya Kenya hapa nyumbani msimu wa mwaka 2023 na 24. Gor Mahia wanataka kutetea taji lao, Tusker wanataka kuendea taji la 13, Posta Rangers wanasaka saka taji la kwanza kabisa katika historia yao. Wananyaraka akiwa chini ya mwalimu mkuu John Kamau aliwahi kutoa huduma akiwa na Thika United ambaye ilikuja ikafifia kwenda chini, awali ikitumia uwanja wake nyumbani wa manispaa ya Thika kitambo, unafahamika kama uwanja wa kaunti ndogo ya Thika. Niendelee na shughuli hapa ndani ya Mikiki Mikiki. Rais Nick Mwendwa, tuingie katika ligi kuu, upeperushaji wa matangazo. Angalia, Azam walikuja mkamwaga wino mkataba miaka 7, lakini bado hawajaanza shughuli. Mikakati ikoje?
Mikakati iko poa. Walikuwa wakipanga, wameagiza vifaa mpya, ilikuwa kwa njia zinakuja. Ni mkataba mrefu, wameshalipa installment, vilabu zimeshapata installment yao, kazi inasonga. Natarajia kwamba wikendi hii ama ijayo wataanza kazi. Ni mkataba mrefu, kwa hivyo hatuna wasiwasi. Ilikuwa ni muhimu sana kupata mdhamini wa kupeperusha mchezo, kwa sababu ligi yoyote ukitaka kuijenga vizuri lazima uwe na njia mzuri mwafaka ya kupata sponsors, especially katika upande wa broadcasting. Tulifanya negotiation nzuri na Azam, kandarasi ni ya miaka nyingi, kwa hivyo tunatarajia kwamba itainua mchezo wa Kenya siku zijayo. Ni kazi nyingi sana, lakini tunaona itafanya kazi nzuri kuleta vijana wetu pia kuonekana na kuonyesha kwamba football ya Kenya tena sasa imerudi mahali inafaa kuwa.
Na angalia upande wa mdhamini mkuu wa ligi, bado mnasakasaka?
Tunasakasaka, tumeongea na watu kadhaa, bado hatujatimiza kuchapa wino, lakini tunasonga. Tulikuwa na mambo ya kupata pia free to air, haikuweza kukamilika. Tuna mambo ya wadhamini wengine wamekuja kwetu, wanaweza kufanya kitu, tunaendelea na hiyo kazi. Hauwezi kuifanya na siku moja kwa sababu ni kazi kubwa, lakini mi naona mpira wa Kenya unapiga step, unapiga step, na ukiendelea na national teams, ukikuja na ligi, ufanye na wasichana na uende kwa youth, utengeze sasa na vile tumefanya na Chapa Dimba, kuanzia chini kuja juu. Ni kazi ya miaka nyingi. Nilikuwa nazungumza na mwenzangu rais wa Senegal, na Senegal hawana ligi kama yetu, lakini huko watoto wakiwa wadogo miaka 14, 15 wanasafirishwa wanakwenda Europe. Ndio maana unaona timu yao wanaweza kuwa na timu tatu, alikuwa akiniambia, lakini hawakuanza jana.
Hawakuanza jana. Yeye alianza 2008 na leo ni 2023. Sio mchezo. Ni kazi amefanya miaka 16, 17. Sisi tumefanya hii kazi miaka 4, miaka 5, tukakuja tukakatizwa tena na mambo mabaya zaidi. Sasa tumeanza tena mahali tulikuwa tumeanzia. Lakini mimi nikiangalia, ukiona performances zetu, ukiona mikakati ya coaching, makocha sasa katika A tumefanya ya kwanza katika Afrika ni sisi peke yetu. Tunafanya A nyingine mwezi ujao. Tumefanya Football for Schools. FIFA wametupatia sisi peke yetu mikakati ya grassroots ya Football for Schools. Tunagawa mipira 50,000. Utamuona rais wa nchi akigawa siku chache zijazo kwa shule 2,000 watoto wacheze mpira, kuijenga kutoka pale chini. Sisi ndo tunakuja mwezi wa 11 Makori, tuna host AFCON ya shule ya kwanza hapa Kenya. AFCON ya shule ya kwanza tuna host hapa Kenya
Lini?
mwezi wa 11, 12. Sasa ukiangalia ni kwamba katika kila area, hata kama ni miezi michache tumekuwa tukianza baada ya yale mambo, tumepiga hatua za haraka na za haki. Na hii kazi lazima ifanywe, iendelee kufanya na kukuzwa na kukuzwa miaka nyingine 10 10 na ndio football iamke, kwa sababu football imebadilika sana nchini Morocco. Wamekwenda katika semifinals. Huu mwezi wa 10 Morocco walikuwa wanataka kuleta timu 6 kucheza na sisi, under 17, under 15, both girls and boys. Walikuwa wanataka kuleta timu 6 kuchezea hapa. Wameshaweka hiyo investment. Sisi tuko na under 17, tuko na under 20, tuko na under 15. Mwezi ujao under 20 ya wasichana wanaanza qualifiers. Na hiyo team tena utaona Beldin na wenzake wakiipanga. Hawa wasichana wa under 20 kawaida ndio huwa tunachukua tunaongezea kwa timu hii kubwa unaona. Ukiangalia kwa vijana, Johnston Omurwa na Joseph Okumu walikuwa kwa timu yetu ya under 20, wakaenda timu yetu ya under 23. Sasa wao ndio vigogo katika senior team. Ni kazi lazima uifanye progressively kila mwaka bila kuikatiza. Na nina hakika ikiwachwa ifanyike, huwezi kupata matokeo mazuri kama hujapata matokeo mabaya. Kwa football hakuna kitu kama hiyo. Brazil hufungwa wakarudi wakatengeza. Germany walifungwa 2002 wakarudi wakatengeza miaka 10 wakashinda 2014. Mpira huwa ni lifetime, sio ile mechi unaona kwa kiwanja ya wasichana ikiendelea. Hapana, hao wasichana umeona wakicheza, wengi wao nilianza nao 2016 baada ya kuchaguliwa. Sheri Langachi amekuwa kwa timu zetu kuanzia 2017. Amepiga akapiga, sasa penalty akiekelea anajua tu mimi nishazoea nitapiga kwa neti. Kwa hivyo ndio tupate success, lazima tujenge kama nyumba kutoka chini tukikuja juu. Ni ngumu kwa sababu wakati mwingi watu wanasema tumefungwa, lala lala South Sudan. Lakini sasa sisi ni nchi na kila nchi imeamka. Mikakati tunayo ya miaka nyingi sana ijayo. Ndio maana sasa tunaenda kucheza na Russia mwaka ujao, tutaenda kucheza na nchi za Europe. Vile huwa Brazil inachezea Netherlands na Netherlands, tunataka tufike hicho kiwango. Hawawezi kubali kucheza na sisi saizi Netherlands, wanatuona wanyonge. Lakini tukiendelea kupata njia nzuri, unaona Qatar walikubali. Sasa Qatar wamekubali, ikafanya timu zote za Middle East hazitaki kucheza na sisi, zinaogopa. Lakini Russia wanatuona sisi hawa wanyonge, ndio maana wamekubali. Matokeo yakiwa mazuri, nchi zingine kama Japan, kama England watakubali kucheza na sisi, na hiyo siku inakuja. Lazima tuendelee kubuild, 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 na tuna build na uchungu. Saa zingine tutafungwa, Na lazima tukubali leo tumefungwa, lakini tunajenga. Tukiendelea kila siku tuna make your step. Si kujenga jenga tunaharibu, tunajenga jenga tunaharibu tena. Hiyo ndio shida tulikuwa nayo. Kwa hivyo sasa lazima tufanye hiyo kazi consistently na miaka mingi sana Makori ijayo ndio tuiendeshe. Ndio sasa ukiangalia success useme pale Morocco rais wa shirikisho alianza hiyo kazi 2012. 2023 leo timu zake za wasichana wa Morocco walikuwa ni maembe. Tulicheza nao hapa, kama unakumbuka, tulienda kucheza Morocco. Sasa nao sisi tulikuwa tunawapiga sita, tunacheza wale wamecheza wajui kucheza, lakini sasa wana qualify, wanaenda World Cup kwa sababu ya mikakati imepangwa ikifuatana vizuri bila kukatiza, iko na vision ya mahali tunataka kwenda, na hiyo vision tuko nayo Kenya. Sasa tuko na president ambaye anataka success kwa hiyo area na ametuhakikisha support, na mimi nimesema hakuna quick fix, tufuateni hii mikakati tutafika.
Hii bottom up ya Rais William Samoei Ruto ni kama itakuja kutukomboa
Ilishatukomboa. Ile mambo tulikuwa nayo hapo mbele ilikuwa ni sijui tungeenda wapi sisi watu wa football especially. Sisi sasa tumeenda, tumefanya bid, tumepata. Tumesema sasa tunaenda grassroots, Chapadimba ndio hiyo unasikia ikipigwa kila mahali nchini. Tumesema sasa youth teams zilikuwa zipewi support. Tumeuliza wizara, wamesema watasupport hizi team, tunangoja wazisupport. Na generally tumepata positivity kubwa sana kwa rais kusema mimi nitajenga viwanja, mimi nitasupport hii kitu yenyu. Na wakati wowote ukiongea naye mkikubaliana, anachukua mstari wa mbele. Hiyo ilikuwa tofauti kubwa sana kwa zile nchi wanaoenda mbali kama nchi za West Africa, marais wao ndio wanakaa mbele na hata wakifungwa wanarudia tena na tena, kwa sababu hakuna mtu ako na right ya kushinda football. Ukipanga mikakati consistent ya vijana wetu, Joseph Akumu tulianza naye akiwa mdogo sana, akienda South Africa, tumefungwa naye. Nakumbuka Johnson Omurwa akipewa red card mechi yetu na Egypt, nakumbuka
pale Kasarani.
akipewa red card Kasarani. Sasa yuko first division Portugal, tukadraw 1-1 na Egypt kama amepewa red. Sasa wao ndio vigogo. Kwa hivyo lazima upate pain kwanza ndio upate gain, na lazima kama Wakenya tuzingatie hilo. Kama hatuzingatia ni ngumu sana kufanya.
Nataka tugusie swala moja zito kwamba wakati unaondolewa ofisini kwa masuala tata ya hapa na pale, ukaisha mwaka mzima ambao hautahudumu ama labda sijui itakuwa kwenda kwendaje. Uchaguzi wanasema unakuja Februari mwaka ujao, labda tena kwa mara nyingine Rais Nick Mwendwa anasimama kutetea kiti chake,
Mimi unajua nimeona watu wanaongelelea mambo ya FKF na kura. Kuna kongamano la FKF, Supreme Body inaitwa AGM ama Congress. Wao ndio wenye hayo mambo, watapanga. Wakipanga kulingana na sheria, sisi tutafuata. Nafikiri kwa mambo ya, unajua Kenya ndo tuko na hii shida ya tumetoka suspension na haijaisha mwaka, timu zetu zinaamka, mikakati tunaamsha. Na kwa kila jambo haukosi wapinzani. Sisi unajua Kenya ni very political country, haukosi wapinzani na iko sawa. Mimi nataka kusema tu watu wajitayarishe, wale wanataka kuingia kwa kiwanja, tukutane huko, kongamano likiitana, likiweka mikakati kulingana na sheria, tukutane huko basi, tuone ni nani atakayekuwa na siasa za kutosha kuconvince wenzetu kwamba ako na mipango ya kuendesha football. Lakini hayo mambo ni mambo ya sheria ya FKF na Congress la FKF itatueleza hayo mambo.
na labda hamna ile limits, labda kama rais wa nchi anapiga miaka 10 akienda sana.
Iko katiba na katiba iko na vitu zake, imepanga mambo ya limit, mambo ya age, mambo ya citizenship, mambo ya ni nani, mambo ya yote yako kwa katiba ya FKF.
Ni kama sasa kuongelelea mambo ya Kenya na katiba yake, na iko mtu anaweza kusoma akaona kuna nini. Mimi naona hizo debate nashindwa ni debate za nini, na vitu ziko wazi, ziko clear, na mtu akitaka kwenda kusoma anaweza kusema akasema ni nini anafanya.
Tugusia kandanda ya mabinti. Msimu mpya ndio unaanza na wameipisha Harambee Starlets kufanya kweli dhidi ya Cameroon, sasa wanakwenda dhidi ya Botswana, na nafurahikia kwamba msimu uliopita hakukuwa na udhamini hapa na pale, na mwisho wa siku Vihiga wanakuwa mabingwa na wanakwenda nyumbani na milioni 1 hela za Kenya. Labda msimu huu koje mikakati yake?
Tumepanga division zote tatu. Wanaanza watakuwa na hii weekend Super Cup ya winner wa cup na ligi. Alafu kuanzia wiki ijayo ligi sasa ya kandanda ya wasichana inarudi kila weekend. Tumeshaipanga kawaida vile huwa. Na mimi naona itakuwa tena ni vizuri kwa sababu miezi karibu 7-8 watakuwa wakicheza first division, timu 18 zina garagaza zinapigana division 1 na wana promote, wana demote, na hiyo ndio siri ya kuwa na timu inayofaa ya kuparticipate especially hapa kwa women. Lakini pia FIFA wameleta miradi ya wanawake, tulikuwa na football for women participation. Wameleta kuhamasisha wasichana wadogo kwamba na wao pia wanaweza kucheza wakiwa miaka 9, miaka 12, miaka 13, waanze kujua na mimi pia ninaweza kucheza. Ndio siku za usoni tuwe na wasichana wengi wazuri. Nilikuwa Sydney katika World Cup na nikaenda katika finali Spain na England, na wale wasichana wa England wamecheza kuanzia chini, wale wa Spain wamecheza kuanzia chini, sisi wetu pia wamecheza kuanzia chini. Ni vile watu hawajui, ukiwaona hawa Cynthia walikuja hapa wakiwa miaka 18, na huyu Cheryl ndio tushindie leo na miaka 23, 24, walikuja hapa miaka karibu 10 iliyopita. Kwa hivyo ni kazi, nimekuambia kazi ya football ni kazi ya urefu wa maisha, sio kazi ya kuweka dawa utengeze, hapana. Ni kazi ya urefu wa maisha, na lazima tufanye hii kazi ikifuatana tena na tena na tena.
Nick, huwa wanasema mgala muwe na haki yake mpe. Makochi umewafundisha kweli kweli,
Makoch nchi nzima na former players wanaolia wengine zaidi. Mimi nacheka kwa sababu tumetrain former players wengi sana kuwa makoch. Tumetrain katika kila county makocha wametrainiwa. Tuko na CAF C makocha 6,000, haijawahi kufanyika. Marefa pia tumewatrain 4,000 na wadogo. Sisi katika FIFA na CAF upande wa marefari tunakuwaga number 1 top Africa. Peter Kamaku profesa yule anakuwaga top number 1 Africa. Yule msichana wetu yule ametoka pale Sydney kupiga mechi. Mimi nashuka kwa ndege naona Mary ndio huyu pia yeye anapanda ndege anasonga kupiga World Cup ya wasichana. Na kila wakati tuko na marefari wa 6 7 wanapiga katika highest level. Na hiyo ndio kazi ya shirikisho, ni kupanga na kufanikisha na kuwa na mikakati, na tumekuwa nayo, na ndio maana unaona sasa kuna kitu inapatikana. Haijaanza kupatikana leo, ni mikakati ya siku nyingi zilizopita, ndio maana inapatikana leo. Lazima uelewe hiyo. Kama uelewi mambo ya mpira huwezi jua. Mimi nilianza haya mambo ya mpira 21 years ago. 21. Saa hizi mimi nina miaka 43 peke yake. Kama nilianza nikiwa 20, 21 kuendesha maneno ya mpira, na sasa ndio hata sijafika, bado naenda. Kuna watu wako na haraka haraka para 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 kutaka kufanya, haiwezi na haitaweza. Lazima ufuate mikakati, lazima upange, kwa sababu ni nchi na ni kubwa, na Afrika iko na nchi 54 Afrika, na wote wanataka kupata hiyo success. So lazima upange na ungoje. Kuna wengine wako mbele leo, lakini pia sisi tunaweza kuwa mbele kama wengine vile wamefanya.
na huwa sio rahisi kuendesha klabu. Mimi binafsi Joshua Makori mwanaspoti, ni heko kwako Kariobangi Sharks, ni heko kwa Toto Kakamega Homeboys, sio rahisi sana.
Wale ni watu wako na roho Ukiona Sofapaka, ukiona Homeboys, ukiona hizo timu, ni watu wako na roho. Wachezaji wakikosa fedha mwisho wa mwezi, wewe lazima utengeze. Haiwezi kueleweka kwa watu wengi, lakini mimi lazima uipende ndo uifanye. Football sisi tunaipenda, tunaifanya. Nauliza Wakenya kwamba tupatie timu zetu support kama ile ilikuwa pale Qatar, na tukipatia timu zetu support, kuna siku inakuja kama vile wameshangilia wakafurahi jana 27 AFCON. Kuna siku inakuja na pia neti wavu utatingika pia na wao washangilie nchi mzima wapate kikombe. Siwezi kusema siku gani, lakini mimi naona hiyo siku inakuja.
Kauli ya mwisho kabisa, manake tumepiga saa nzima ngani ndani ya Mikiki Mikiki.
Nashukuru, nataka kushukuru wenzangu wale tulioshirikiana katika AFCON bid ya 27. Nataka kusema kwamba tuipe support, tu support wenzetu, tu support timu yetu. Tunaenda kucheza na Russia sasa, wasichana wanaenda kucheza na Botswana, lakini muhimu pia pale kwa grassroots wasichana wetu na shule zetu pia tuwape support, na hiyo support isiwe conditional. Hata wakifungwa wanyanyue, kesho watakuwa washindi, na wakiwa washindi nchi yote nzima tutasherekea na tutafurahi. Kazi ya AFCON ndio imeanza sasa, sio wakati wa kusherekea. Tujenge viwanja tu ndio tumekosa, na 2027 kipenga cha mwisho kikilia, labda Kenya itakuwa inashangilia ushindi wa kwanza wa kutoa AFCON. Tujenge historia.
Asante sana kwa muda wako ndani ya Mikiki Mikiki. Tena siku nyingine tupige shughuli, au sio?
Nashukuru sana, tutapiga siku zote.
Kabisa. Huyu amekuwa ni rais wa shirikisho la mpira miguu hapa Kenya, Nick Mwendwa. Amefanikisha Mikiki Mikiki angani kutoka himaya na anga na ardhi ya uwanja wa utalii ndani ya mtaa wa Ruaraka. Yoshua Makori ndo nimefanikisha nikienda sambamba na mpiga picha wa spoti mahiri hapa Kenya, Shama Osiago yuko pembeni, producer wangu na mtayarishi huyu ni kochi wa marathon Victor Wafula, amenitayarisha kule Nation Center, si mwingine isipokuwa ni Mtegi Franco akiwa mhariri wa upande wa Swahili, amefanikisha kunielekeza angani. Jackie, asanteni sana na wahusika wote ndani ya gallery kule Nation Center. Na sepa angani na kuibia siri kwamba katika maisha, kesho yako, mustakabali wa maisha yako huo unayatengeza leo maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo kile unachokifanya leo ndicho kitaashiria kesho yako inakaaje. Niite Mwanaspoti niridhike zaidi, mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni, ni Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.